Unajua mwandishi, mimi sawa, naweza nikakwambia kwa kukisia, sina uhakika. Kwa mfano ndugu yangu anaposema hapo Faisal Salum, sawa, lakini kwa mfano ambaye tumeshamchukua huyu mmoja tu kwanza tuliyemchukua ambaye tuna uhakika naye ni moto wa mbali, ni moto wa mbali. Sasa hawa ambao yani hatuna uhakika, lakini kwamba wanakuja. Lakini unajua mwandishi, hamna mchezaji katika dunia, mimi nazungumzia dunia, sizungumzia Afrika, Katika dunia asiyetaka kuichezea Simba.
Dunia hiyo. Hapo unataja kina Lionel Messi.
Ehe, sasa nasema hivi, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, kama tukiwataka, kama tumeamua Tunawachukua.
Simba hiyo. Simba hiyo.
Huo ujeuri tunao, huo ujeuri sisi tunao, mradi tu turidhike na kiwango chake basi.
Kwa sasa hivi hamjaridhishwa.
Unajua sisi wachezaji ambao tunawatema wao ndio kwao mastaa, kwa sababu si wana timu ya maveterani.
Wakina nani hao bwana?
Sio upande wa pili utopolo huo. Eh? Wewe wachezaji tunawatema, aya, mwisho wamemchukua Israel tena. Eh? Na bado kama wanahitaji sisi tutawapa. Si dirisha linafungwa hapo?
Linafunguliwa.
Linafunguliwa.
Linafunguliwa leo.
Linafunguliwa.
Leo.
Ehe. Sasa kama tunawatema waje tu tutawapa.
Ndugu, mnaonea huruma.
Unajua mwandishi, miaka ya nyuma mashindano hayo ya Afrika, Yanga walikuwa na kikosi kibaya sana, walikuwa hawana hadhi ya kucheza mashindano ya kimataifa, walikuwa wanatuletea aibu taifa. Sasa Simba wakaja wakatupigia magoti, bane, tunaomba kuazima hata wachezaji watatu. Hiyo rekodi ipo, sizungumzii kwa kubahatisha. Hiyo rekodi ipo Kwamba walivyokuja tukawapa wachezaji hao watatu,
Walikuwa wanacheza na ASEC. Jezi za Taifa Stars.
Monja Liseki, Alphonse Modest na Monjali, watatu hapo.
Na jezi waliazimwa za Taifa Stars.
Hiyo rekodi ipo, na kama safari hii sheria inaruhusu, sisi tuko radhi kuwasaidia. Hii ni timu ya kikosi kipana,
Kwamba unataka kusema watani zenu maji yapo, maji ya shingo.
Shughuli yao imeisha mwandishi, shughuli yao imeisha. Hiyo pointi moja waliopata ndio wanaimaliza makundi. Hifadhi maneno yangu, hiyo pointi moja Ndio wanielewe na wanisikilize kwamba hiyo pointi moja waliopata Lubumbashi ndio shughuli yao imeisha.
Wanakutazama. Bana, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, umezungumzia swala la ubaya ubwela, na wakati ubaya ubwela unaanza mwanzoni mwa msimu mlikubaliana na Simba mnatengeneza timu, ni project ya muda mrefu, mkachukua wachezaji vijana mkawaleta ndani ya timu, lakini sasa hivi baadhi ya kundi, baadhi ya mashabiki, baadhi ya wadau wa mpira ni kama hivi wanaamini Simba sasa hivi iko vibaya na lawama kwa wachezaji zimekuwa nyingi. Tunamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, Libra Fernandez Mavambo wanalalamikiwa sana kutokana na viwango vyao. Mimi nadhani mna mashiko kwenye hilo na Simba.
Unajua mwandishi, kwa maoni yangu mimi,
Tunayaheshimu sana.
Wachezaji tunao wazuri. Unajua mwandishi, leo ulivyoamka kila siku hutoamka hivyo.
Sawa sawa.
Sisi ni binadamu, lakini standard ya kucheza wanayo. Unajua mwandishi, labda nikupe za ndani, Nakupa za ndani.
Za ndani. Kisirisiri sasa.
Unajua timu ya taifa ya shirikisho la Argentina, hifadhi hiyo, naona kwamba shirikisho la Argentina
AFA
wamekuja kwa viongozi wa Simba, wameomba tena, wameshika miguu, wameomba kwamba hii Simba ambayo ipo mnayo iwakilishe kama timu yetu ya taifa Argentina hiyo.
Hapa upande Lionel Messi, hapa Enzo Fernandez, hapa Lautaro Martinez.
Hao bana iwakilishe kama timu ya taifa. Sisi tuko tayari, sisi Argentina tuko tayari kuwapa uraia wachezaji wote wa Simba, mradi wawakilishe kama timu ya taifa ya Argentina, na wao ni mabingwa wa kombe la dunia mwandishi. Sasa hapo kuna timu utalinganisha na Simba? Wacha hao utopolo, achana nao. Katika Afrika kuna timu ambayo unaweza ukalinganisha na Simba?
Sisi tunagamba bwana, ache tugambe bwana. Tumeteseka miaka 3. Sasa hivi muda wetu. Na wao watengeneze timu. Hebu angalia bwana, hebu angalia hapo. Si unaona bwana? Hiyo kanga hiyo.
Na hiyo nusu msimu tu hapo.
Hapo bado.
Hapo nusu msimu.
Hapo bado.
Bana, utamaliza msimu na kilo 500 je.
Unajua mwandishi, tukubali kwamba wajenge timu. Timu hawana.
Na mliwaambia lakini.
Hiyo na hapo ushauri wa bure, timu hawana.
Mliwaambia.
Wao wanajua wenyewe, wewe mtu eti sio anadaka mishale, sio anafanya nini, sio anadaka sio nini, kapigwa matobo. Unajua wanatuletea aibu taifa la Tanzania.
Kamera yako.
Hiyo ni aibu kwa taifa la Tanzania.
Angalia kamera yako, focus inahama nini?
Wacheze mpira uwanjani, waache makando kando.
Lakini nataka kufahamu kuhusiana na mchezo wa leo. Kundi namna ambavyo naliona. Kuna mtu ana alama 4, kuna mtu ana alama 6, kuna mtu ana alama 3 3, mwingine ana 0. Kundi limekaaje kwa upande wenu wana Simba?
Wangu nakimbia.
Kundi gani unalozungumzia la kwetu?
Kundi A, Simba ana alama 3, Bravos 3, Constantine ana alama 6, Sfaxien ana alama 0 mpaka sasa. Hajashinda mchezo wote, lakini pia hajafunga bao lolote. Kwa namna ambavyo unaliona kundi limekaaje kaje kwa upande wenu wana Simba?
Unajua mwandishi, narudia kwamba sisi ni watu wa historia. Na sisi kuingia robo fainali ni kawaida yetu. Hatujaanza leo. Sisi tunaposhiriki mashindano hayo ya kafu, kitu cha kwanza robo fainali kwetu ni kitu cha kawaida. Tunachopigania sasa hivi tulilete hilo kombe la shirikisho. Nia yetu, dhumuni letu, tumkabidhi hilo kombe Mheshimiwa Rais. Iwe timu ya historia ifanye kitu cha kwanza katika historia.
Na tulipeleka kwenye kaburi ya Magufuli. Mlipewa hiyo
Jamaa mweusi
marehemu hayati kombe Magufuli.
Unajua mwandishi, marehemu alikuwa mwanamichezo na alikuwa mwana Simba. Kwa hiyo tutamwenzi yeye kwa kuleta hilo kombe. Tutamwenzi kwa kuleta hilo kombe Tanzania. Na tutamkabidhi mama kama huyu ndugu wangu alivyosema, tutampeleka kwenye kaburi ya marehemu. Basi.
Kwa kumalizia leo, endapo Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi, unatamani goli la kwanza lifungwe na nani?
Unajua mwandishi, mimi sichagui mtu kwa sababu kwangu hata goalkeeper sasa hivi anafunga.
Kamara.
Kamara anafunga.
Musa.
Anafunga akitaka.
Tintin.
Yaani hiyo tuna timu, hamna timu ya maungoungo hapo. Tunatoa chuma tunamuingiza chuma. Tuna kikosi kipana. Kwa hiyo hata Kamara tukiamua tunamchezesha forward leo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.